J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kwa hiyo kama wanasema kwamba wao wanataka mpira tufuate sheria na kanuni zake, maana yake hata hivi vitu vidogo ambavyo wanavyodharau wao, hizi kanuni ndogo wanazodharau wao ndio vinakuja kuharibu. Unajua siku zote wanakuambia usipotibu, usipoziba ufa utajenga ukuta. Yaani maana yake kwamba sisi kanuni, timu mwenyeji ana haki ya kufanya mazoezi kwenye uwanja husika. Hawa sisi tushakariri watu wote, maana mashabiki wote wa Simba Sports pamoja na Yanga African Modern Taarabu washakariri kwamba Simba na Yanga wakicheza mechi ya kirafiki nini mazoezi timu ngeni haifanyi, tushakariri hivyo. Sasa sisi tumewafanyia surprise, tumeenda uwanjani kufanya mazoezi ambayo ni haki yetu. Wao wakafanya nini? Wakatuletea uhuni. Sasa mpira uhitaji uhuni. Kwa hiyo sisi tushawaambia, kwa sababu huu ni msimu wa ubaya ubwela. Chochote mlichokuwa mnakifanya nyinyi cha kihuni, sisi tutakifanya mara mbili yake. Si unanielewa? Na ndio maana tukafanya, sababu nyinyi mleta uhuni. 2021 wao walileta uhuni hivi hivi. Mechi ilikuwa sisi ndo mwenyeji. Uliona Simba anafanya mambo ya ajabu ajabu?
Hapana.
Kwa sababu rais wa nchi ilitoka ombi kwenye viongozi wa juu. Kulikuwa na nini, wanafungua kitabu, wanazindua kitabu cha hayati Mwinyi. Tukaomba bwana mechi sogezwe muda kidogo yani. Wenzetu wakapinga. Sisi kwa sababu ni watu waelewa na wao ndo baba wazee wetu, sisi tukawasikiliza. Mechi kavunjika, hakuna aliyoadhibiwa. Mechi kapangwa tarehe nyingine tukacheza. Kwa hiyo sasa haya yalitokea juzi. Sisi tumeenda kuonyesha mfano kama mpira unataka uende kule tunakotarajia, maana yake tuanzie chini. Tusipotibu chini, juu hatuwezi kufika. Tukiachia huku chini, basi juu hatuwezi kufika. Lazima tutibu kwanza chini. Kama una haki ya kufanya mazoezi, fanya mazoezi. Fanya mazoezi, maliza, ondoka zako. Lakini inakuja propaganda, wamekuja na mbuzi, wamekuja na wazee wafupi. She, hakuna kijiji kinakosa wazee. Wazee lazima wawepo. Umeelewa? Kwa hiyo kama kijiji kinakosa wazee, wao mbona wana wazee wao wamekaa juzi wala miogo wale? So wamekaa wanazungumza pale kwamba wanamwambia rais wao akipeleka timu au kiongozi wetu atapeleka timu, mlango uko wazi. Sasa wale wazee wa nini sasa? Kama wanasema timu haina wazee. Sasa sisi wazee wetu msitulazimishe tuje na wazee warefu. Sisi wazee wetu wafupi. Na kile kipindi kilikuwa ni kipindi cha Ramadhani. Kwa hiyo tukimaliza wazee wetu wanatoa huku watu wanapiga mazoezi, wazee wanaandaa daku. Ndio maana tukachukua na mbuzi. Sasa kwa sababu wao wanaogopa mbuzi, sasa tushajua tarehe 14 tushaambiana kabisa. Tunapeleka mbuzi tena pale pale, tunaenda kufanya mazoezi kwa sababu ni haki yetu. Hawezi kutuzuia mtu yoyote yule. Ni haki yetu. Tunapeleka mbuzi, tukishapeleka mbuzi tunafanya mazoezi na wazee wafupi. Baada ya hapo tarehe 15 tunaenda kumnyonga da Yanga African Modern Taarabu.
Umezisikia za Mpanzu. Mpanzu bado yupo sana Simba. Ana miaka miwili pale. Kuna watu ambao walisema pengine anaweza kaondoka mara ikawaje, lakini Mpanzu ana miaka miwili Simba.
She, Simba sio wajinga. Yaani mchezaji wa mlete akae zaidi ya miezi miwili nje anasubiria dirisha lifunguliwe. Analishwa, ana malazi, kila kitu, akiumwa, alafu dirisha lifunguliwe asainishwe miezi 6. Simba sio wajinga. Simba wana akili sana. Kwa sababu Simba hawajamfuata Mpanzu juzi. Simba Mpanzu alifuatwa before, yani siku za nyuma, tokea siku za nyuma. Sema kuna watu walitufanyia fitina fitina tu. Unaelewa? Akaenda kule, alivyorudi sasa mwenyewe kwa sababu alikuwa na mapenzi ya Simba, akasema mimi nataka kwenda kule kule, walitaka kumleta upande wa pili. Unajua sasa hivi Afrika yote hii, Afrika labda tuseme Afrika Mashariki, timu mchezaji yoyote yule akitaka kuja Tanzania, timu ya kwanza ya ndoto yake ni Simba Sports. Nyingine zinafuatia. Sisi Max anakuja kufanya majaribio kwetu tulimkataa. Sasa hivi wanamuona Lulu. Si unanielewa? Kwa hiyo Simba tunataka tutengeneze ufalme fulani hivi ambao huo ufalme kama alivyojitengeneza Real Madrid, alivyotengeneza labda Bayern Munich, si unanielewa? Kule Ujerumani alivyojitengeneza, sijui tuseme labda Uingereza pale Liverpool, Manchester, pamoja Manchester ndio dhaifu hali, lakini ndio vile wale ndio magiant ambao wana watu wengi nyuma yao. Unaelewa? Ndio tunataka tutengeneze sisi Tanzania kwamba level zile sasa. Maana yake Tanzania iwe na timu moja ambayo inaheshimika, ndio Simba Sports inaheshimika afu inaogopeka. Unaelewa? Level yetu ndio hiyo. Sasa hivi tuko nafasi ya 5. Alafu unasema viongozi wabovu. Msimu ulioisha viongozi wetu walitutea propaganda, walileta siasa kwenye timu yetu. Walisajili kina Jobe, Baba Karisa, sijui wale kina Sawadogo. She, mpira unahitaji uwe na nguvu na akili.
Tumeishia wapi? Si tulishia nafasi ya tatu. Kama tulishia nafasi ya tatu, wakakaa chini wakajiuliza, bwana tufanye nini? Tuvunje timu, tuchukue wachezaji ambao wana quality. Sasa wachezaji wa Simba wana quality lakini sio wazoefu wa mashindano makubwa. Simenielewa? Na ndio maana unaona tunafanya vizuri. Matarajio waandishi wote, redio zote, media zote walikuwa wanasema msimu huu Simba itamaliza nafasi ya tatu au ya nne. Hawakuipa nafasi ya pili au ya kwanza, lakini sasa hivi ndio timu ambayo inaogopeka. Si unanielewa? Ndio timu ambayo yani wenzetu wanaiogopa Simba kwa sababu tukiwatoboa tu sisi tunachukua kombe. Sisi tunawatoboa wale, sisi tunatangaza ubingwa pale pale. Kwa wataleta timu kama mechi ya tarehe 19 refa aliharibu, hakututendea haki. Sasa hivi refa yuko wapi? Yule refa yuko wapi? Sakayoko yuko wapi sasa?
Yupo.
Anauza alikasusi. Mechi anapewa zile za championship za playoff zile za kufikiriwa fikiriwa. Juzi alichezesha Stand United na Geita Gold. Ile mechi ya playoff ile. Wewe alichezesha ile mechi. Akafikiriwa fikiriwa bwana tumpe hii bwana. Kwa hiyo sasa hivi anashuka chini sasa hapandi tena. Yaani sasa hivi kashajiharibia. Ile mechi imenishusha nani ya Aziza, yani CV zake zote zimemshusha ile mechi ya tarehe 19.
Basi neno la mwisho, ungetamani dabi refa awe nani?
Refa, yani mimi hata yani tatizo Tanzania sio kwamba nitamani awe nani. Mimi natamani refa awe yoyote lakini achezeshe nini sheria zinavyotakiwa.
Au Kefa Kayombo?
Refa akichezesha mechi nini inavyotakiwa fresh tu yoyote yule. Yaani marefa wachezeshe sheria zinavyosema. Sheria 17 wewe tekeleza sheria.
Fanya Jafet Smart labda.
Yoyote yule shehe wangu, marefa si wako wengi? Marefa si wako wengi? Kwani wao wanasema labda Arajiga ndo refa bora? Kwani Yanga African Modern Taarabu hajawahi kuchezesha mechi ya Yanga African Modern Taarabu na Azam wakalamba bolokoni? Swali lamba. Sasa utasemaje Arajiga eti yo anawapendelea Yanga au hamna. Ukifanya makosa hata refa awe nani utaadhibiwa. Mechi ya Singida tumefanya makosa sisi. Makosa yetu wametuadhibu wale. Si umeelewa? Lazima ukubali tumefanya makosa. Najua kwenye mpira kuna huwezi kufungwa bila kufanya makosa. Ili ufungwe lazima ufanye makosa. Si umeelewa? Ndio hivyo. Kwa sisi tulifanya makosa, makosa yalikuwa mengi kwenye defense. Ndio maana tukaadhibiwa. Kwa sisi tukasema bwana, sisi timu yetu mpaka hapa tulipofikia tuidai timu kitu chochote kile zaidi ya kombe la NBC. Mangine hayo tuachana nayo. Tufocus kwenye mechi hizi tatu za muhimu zilizobakia. Ndio maana sasa hivi naona timu ishaingia msituni. Tunazitaka pointi 3 za Young African Modern Taarabu, pointi 3 za Kagera Sugar, pointi 3 za Ken Gold. Pointi 9 muhimu hizi ndio zinaweza kututawaza sisi kuwa mabingwa wa NBC msimu wa 24-25. Hilo ndio jambo la msingi. Jambo la neno la mwisho la kumalizia, tunawaambia Young African Modern Taarabu, kelele za chura haziwezi kumnyima tembo kunywa maji. Na akili za mashabiki wa Yanga ni kama kenge. Ukiona mvua unakimbilia kwenye maji. Yaani kenge akiona mvua anakimbilia, akiona mvua anakimbilia kwenye maji. Ndio akili zao. TFF itabakia kwa TFF ndio, yani Karia atabakia kwa Karia, ndio kiongozi kuwahi kutokea Tanzania pamoja na bodi ya ligi. Wao ndio viongozi wamefanya kazi kubwa sana. Kwa wasituletee siasa zao. Kama wameshinda mpira huu kuucheza wa Tanzania, watafute sehemu ya kwenda kucheza, sio hapa. Tunataka wafuate kanuni na sheria zinavyosema za mpira. Asanteni sana. Mustafa Likuti kutoka Ukonga Mombasa, mzee wa kujichora.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.